Umenielewa na nakufokea.
Niambie.
Umenielewa? Ila baadaye utanielewa na utanishukuru.
Sawa, hebu sema unachotaka kusema.
Mimi nachosema, umeona pila la leo lilivyotembea?
Pira gani?
Ah, ndio umeona sasa. Pila la Simba utasema si pila lile.
Hapana, sikiliza.
Ah, ngoja taratibu.
Ngoja niongee football.
Twende tukubaliane hapa.
Na ngoja niongee football, sawa?
Mimi leo twende tu.
Naongea kidogo, naongea.
Naomba nikuulize afu uongee.
Basi naomba niongee football, sawa? Mimi ni mtu wa mpira mzuri, wanajua.
Uongee football ipi? Ehe.
Unamwona mtaalamu, anajua kabisa huyu anaonishikashika kichwa.
Ah, wewe hiki kichwa bana, ngoja tulia. Hiki kinaweza kachafua.
Eti mwanangu, wewe unakubali uchambuzi wangu bwana?
Usichafue hali ya hewa shelf. Ah, wapi?
Eh bana, Yanga mmeshinda leo, lakini bado mashabiki hamkuwa na furaha.
Twende. Ehe. Ehe. Acha mambo yako.
Nisikilize, nisikilize basi niongee.
Mimi umeona na furaha sina furaha.
Kwanza ngoja kwanza mkozo.
Wewe ngoja, furaha gani unataka?
Umekula leo.
Mimi nimeshiba sana kaka.
Umekula leo. Umeshiba.
Ngoja sikiliza. Ngoja sikiliza. Ngoja.
Naomba au unataka unipe hela kidogo?
Blaza, naomba nikuulize.
Basi sijaongea bado.
Ah, taratibu.
Wewe ulikuwa unaongea.
Tumeshinda hatuna furaha kivipi? Kuna goal la offside.
Sikilize. Nisikilize basi.
Nakuuliza kuna goal la offside.
Hakuna. Hakuna.
Jana uliona ukuliona?
Magoli goal offside.
Eh.
Hamna offside jana wewe.
Acha mambo yako ndio uchambuzi.
Ngoja niwaambie.
Tunawaambia hawa, tunawaambia.
Ngoja basi niongee.
Leo tunawabana hapa hapa.
Basi niruhusu niongee.
Na ukawaambia wenzio. Ngoja, ngoja.
Ngoja nikamwambie nani mimi sina mke hapa mjini.
Ukawaambia wenzio. Sikiliza, wachambuzi wenzio wa mchongo wale.
Sina mke. Kumbe wenzio.
Eh.
Basi aje kule nyumbani leo.
Wenzio. Sasa wenzio wezi kuniambia wenzio.
Ngoja leo tunawabananisha hapa.
Namruhusu.
Nyinyi mnatuzinguaga sana na mnatuonaga sisi hatujui mpira.
Lazima tuwatetie upepo.
Eh, ngoja mtutie upepo wa nini?
Lakini una appreciate kwamba sisi ni wakubwa, au sio?
Sisi ngoja kwanza.
Na nataka niongee mpira ukweli hapa.
Blaza, blaza, blaza. Zungumza football.
Uchebe ananibana.
Ngoja kwanza. Ah, lazima tu
Yenyewe
Ongea,
ongea mpira.
mpira halisia.
ongea, ongea. Ongea.
Pure football.
Huwa football tena.
Embe.
Acha mambo yako.
Kapteni, mwache azungumze kwanza. Hapa anaelekea tunakusikiliza.
Haya sema. Leo tunakubananisha hapa friji bovu.
Bana Kapteni nilinde mwanangu. Bana, Young Africans kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza mpira kama wanatoka nyumbani wanaenda kufanya mazoezi kila mmoja.
Na leo utakula kwangu leo.
Unajua kwa sababu gani? Timu haina patterns, timu haina muunganiko, hatuoni ile chemistry. Unajua Yanga inapokutana na KMC iliyocheza mechi 5 ikapoteza mechi 4 mfululizo, inatakiwa inamtia pressure kweli kweli. Yaani kila wakati wanasalimia pale. Sio, unaelewa vizuri? Lakini kuna namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza wako very low, na nafikiri katika eneo la fitness ya Yanga wanapaswa kuboresha hilo, kwa sababu ninachojaribu kusema mimi KMC kisema kweli wamejifia, na Yanga leo walikuwa wanapiga bomu mocho, watu wamekufa wanapiga bomu, lakini mwisho wa siku
Hapo umeanza kunitifua hapo sasa. Ah, ngoja.
KMC walipokuwa, sikiliza sijamaliza, basi twende jamani, timu imecheza mechi 5 imepoteza mechi 4 mfululizo, si bomu mochwari.
Wewe hapo umeanza uongo.
Point yangu ambayo unaweza ukaelewa, niliyoshawahi kukiri nikasema kwenye ligi yetu pamoja na maingizo mapya Yanga walioingiza msimu huu kwenye ligi, hakuna timu yenye kikosi bora kama Yanga. Sijawahi kusema ya maneno. Nimewahi kusema.
Na bado unaendelea kukiri.
Na bado nakiri.
Nimesema nakiri hilo, Yanga ana kikosi bora kuliko timu yoyote, unajua, na hiyo ni individual, kwa sababu Yanga leo imemchukua Celestine Ecua ambaye ametoka Zoman FC lakini pia ASEC Mimosas.
Sisi tuna kikosi bora. Yes.
Unajua kule alifanya nini kule? Alifanya matusi kule.
Alikuwa MVP.
Alifanya balaa, sio
Alifanya
Bara bara.
matusi, balaa kubwa.
ndo matusi hayo.
Yaani appreciate vizuri, nimesema
Twende.
Kwa hiyo matusi ni makosa kusema.
balaa kubwa. Balaa, anasema balaa kubwa.
Ah, twende, endelea, endelea.
Endelea tunakusikiliza.
Alifanya balaa kule, si ndio?
Twende.
Unamchukua Lassine Kouma ametokea ligi ya Mali kwenye klabu ile ya Stade Malien, ndo alikuwa MVP na alikuwa top player wao. Na tena hata kwenye kikosi cha Diarra pamoja na kipindi kile kina Sadio Kanouté na yeye alikuwepo pia, Lassine Kouma. Lakini wamemchukua mtu anaitwa nani, anaitwa Dumbia, si ndio?
Dumbia tunaye.
AI. Mkampa jina AI.
AI, artificial intelligence kwenye ligi yetu.
Mohamed Dumbia amecheza Czech Republic. You get my point? Lakini hapo hapo mmemchukua mchezaji kutoka Sfaxien ya Tunisia, Musa Balakonte, alikuwa top, watu tulimuona.
Tunamuita baba sasa hivi,
Ndio, ndio.
Alikuwa anahitajika yule jamaa na Esperance Sportive ambao amepangwa na Simba Sport.
tunamuita baba.
Sema na Man City pia walikuwa wametuma ofa.
Lakini mwisho wa siku hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo Yanga kinachokosi kwa sasa, ndugu zanguni, ambacho mnapaswa kuwasaidia hata viongozi na benchi la ufundi ni kwamba wanapaswa kukaa na benchi la ufundi. Wachezaji ambao walisajiliwa msimu huu wanapaswa kupata program maalum ili wale wachezaji waweze kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Brother, mimi inaniuma kuona mtu kama Lassine Kouma simuoni uwanjani. Sad. Inaniuma kutokumuona mtu kama Musa Balakonte. Sad. Nisikilizeni vizuri.
Tunakusikiza.
Kutokumuona yule Celestine Ecua kwenye ubora wake kwenye kikosi ya Yanga, it means kwamba Yanga wanahujumu wachezaji wao. Wachezaji wazuri sana wanao, lakini bado wanashindwa kuingiza kwenye kikosi. Brother, mbele ya Celestine Ecua huwezi ukamwona Offen Chikola, huwezi ukamwona Edmund John, lakini Celestine Ecua nao mmemwenda underrate and amuongelee hilo. Nyie mkitoka hapa mnashangilia, lakini ngoja sindano taratibu taratibu, sindano taratibu taratibu.
Sasa okay.
Point yangu ni nini? Wana wachezaji bora kuliko timu yoyote. Hicho ndicho najaribu kusema. Lakini Yanga wana kikosi bora kuliko timu yoyote. Na hiyo waga nakiri, hata kama kuna muda na wazodoa ili waweze kuimarisha. Mimi nilishawahi kuwazodoa Yanga wakamfukuza kule kule Malawi yule kocha wao. Si ndio? Walimfukuza, hawajamfukuza.
Lakini baadaye wao wenyewe wakakiri kwamba yule kocha hata kwenye dabi walicheza, lakini bado watu wakawa hawana furaha na yule kocha. Alishinda lakini watu hawana furaha. Lakini mwisho wa siku unafikiri hawajui kweli? Wanajua, lakini ili kulinda brand yao lazima watetee hata timu ikiwa inacheza vibaya. Lakini kusema kweli leo Yanga hawajanipa performance ambayo mimi nimezoea kuwaona Yanga.
Tazama mchezo wa leo, lakini pia vile vile kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa jana kwenye eneo la kiungo.
Sawa na Always timu inapokuwa inakutana na timu tough, unaweza ukaona game tofauti na timu inapokutana na timu ambayo ina flow uwanjani. Young Africans wamekutana na timu ina flow. KMC wanaweka mpira wa chini, zinapigwa pasi nyingi, masomo, wewe unajua mpira wake. JKT wanakupa intensity, tough game. Lazima tu utaona changes, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi na utaona pia hata mabadiliko ya kiuchezaji uwanjani kwa sababu timu zote zinakamiana. JKT wanafika sana maungoni. Utasema mechi ya jana ilikuwa imechangamka sana kwa sababu JKT hajawahi kutoa game nyepesi, au sio? Na ameshawahi kumzuia Yanga, ameshawahi kumzuia Azam FC. Hiyo inajulikana. Jana amecheza mpira ambao mimi nilikuwa naangalia kwenye sayari nyingine, nikasema kwenye ligi yetu wakiongezeka JKT wengine. Nisikilize sasa, unanizuia mimi naongea.
Tumwache azungumze, malizia yeye, tuwae. Zungumza.
Uchebe, unajua Uchebe wewe kichwa chako sometimes akinaga vitu.
Na wewe bwana unazingua bwana.
Machicha hayo. Yaani point yangu, ngoja nilikuwa natoa comparison nasemaje?
Sikiliza na wewe. Ngoja bwana, ngoja mimi nachotaka point. Ngoja sikiliza, sikiliza bwana.
Niache bana.
Wewe sasa ngoja kwanza, sikiliza bwana, sikiliza.
Nasemaje JKT wanapocheza na Simba? Nilikuwa nasema JKT wanapocheza na Simba ni tofauti na Yanga na KMC kwa sababu gani? JKT wanakupa tough game, compactness, tight marking. Unaelewa? Watu wanafika maungoni. Sasa KMC walikuwa wanafika maungoni leo. Uliona maungo?
Sikiliza.
Si mpaka wameshinda kiongozi.
Sasa si ndo maana kwamba ngoja kwanza sikiliza.
Point yangu mimi ni kwamba KMC wanacheza mpira ambao unafanana fanana na
Sikiliza.
Na
Yanga Afrika kwa sababu ya uchezaji, kupiga pasi nyingi, kurudi kukaba.